Sana, maisha ya masimango sana. Baadaye ndo kunakuwaga kuna faraja mbele yake. Baadaye ndo kunakuwaga kuna kile kitu ambacho kinakuwa kinaitwa uvumilivu. Mnatamani niseme kitu, mnatamani mjue uchungu wangu uliokuwa nausikia, lakini hata kama nikisema niseme yote sitamaliza, sitamaliza. Mengi yatabaki, mengi yatabaki, nitajaza kibaba kwa kuongea. Kubwa ni uhai. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na napumua, naongea, nacheka na good health ambayo mnaniona mlokuwa mmesema Sabra kaisha, Sabra kakonda, Sabra sijui kafanyaje. Jamani, Sabra ndo yule yule. Sabra hajakonda eti kwa sababu ya kitu chochote hata siku moja, kwa sababu nahisi si wengi wao katika dunia unaweza ukachukiwa nao. Kuna wengine watakuwa wanakupenda na si wengi watakuwa wanakupenda katika dunia. Kuna wengine utakuwa unawachukiza. Sina matendo bora au matendo mazuri ambayo nitakuwa nampendezeshea kila mtu, lakini jamani, mi binadamu, mkinisema sana naumia. Alafu msibebe cheo cha mama na babangu cha kusema mnanijua, mnajua maisha yangu ya ndoa, mlikuwa mnajua naishije, mlikuwa hamjui, hamjui kabisa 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 kabisa, na hamtayajua. Anayeyajua ni Mwenyezi Mungu kadma nasha, na mimi mwenyewe ndo ambaye najua, mwingine hawezi kujua. Yaani tutafosi tu tujue, lakini hakuna mtu ambaye anajua. Lakini leo navunja ukimya huu. Najua mnasema sipendwi, kweli sipendwi. Mnajua sijui nasemaje. Haya, sawa, lakini ikipendwa na Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kun fayakun, dhul jalali wal ikram, inanitosha. Hakuna mtu ambaye anapenda asizae, hakuna mtu ambaye anapenda asiwe na mtoto, lakini isiwe kama fimbo ya kuwachapia wengine, kwa sababu unaweza ukaamka unalala una kilio, unaamka una kicheko, unalala unaongea, unaamka umekuwa bubu, unalala bubu, unaamka ukiwa umeongea. Hilo ndio jambo kubwa. Mi sio mwongeaji sana, sio mtu ambaye napendaga sana kuongea, lakini zile taarifa, yale maneno, yale nini na nini na nini, ilikuwaje, itakuwaje, itafanywaje, kile ndio kitu ambacho kinaniuma. Watu wana imagine kitu ambacho sijakifanya kabisa, sina hata dalili ya kukifanya, wao ndo wanakiimagine kwamba atafanya hichi, atakuwa hivi, atafanya hivi. Hiyo ni misingi ya la ilaha illallah Muhammad rasulu. Hiyo ni misingi ya Mwenyezi Mungu pekee ndo ambaye amenipangia maisha yote ambayo naishi. Mungu mwenyewe ndo kapanga. Hakuna mtu ambaye hampendi mume wake. Jamani, nimeumia kweli, kwa sababu yule alikuwa mume wangu, tena wa ndoa, na miaka naye mingi sana, sijui mnanielewa. Wa ndoa, kanioa kwa ridhaa yake, hamna alomfosi, hakuna alonifosi, ni kwa ridhaa zetu zilikuwa, tukaoana. Mengine yote matokeo yanayotokea kila siku ni matokeo tayari yashapangwa yatokee hivi, tayari ushaambiwa binadamu anatakiwa aishi hivi, ndivyo ambavyo utaishi. Kufumba mdomo kwa samaki ni nafuu kwa uhai wake, kwa sababu inashindwa hata ile ndoano kumnasa katika mdomo wake. Ukinyamaza, Mwenyezi Mungu siku zote yuko karibu na wewe. Na mimi nimenyamaza kweli, ndio maana nimekuwa bora miongoni mwa wabora, ndio maana nimekuwa mwema miongoni mwa wema, japokuwa sina mema hayo ambayo unaweza kusema ana mema gani, lakini kwa la ilaha illallah mimi nina mema na nina bora yangu, ambapo nikikaa Mwenyezi Mungu kama ndo subra ina malipo, basi nitalipwa. Kwa hiyo kikubwa nachowaomba nyinyi hapo ambao mnanitizama, mlokaa mkapoteza muda wenu, niombeeni kwa Mungu.
Mi bado mdogo sana, mdogo mno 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 mno. Hamtakiwi kunikatia tamaa eti hazai tena, sawa sawa, amefanywa hivi, amenini. Niombee Mungu jamani, yule dada yote aliyopitia, lakini kaamua afungue brand yake ile kule nyuma inamchungulia, inaitwa Sabra Mami the Brand. Tumsapoti. Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Nguvu yangu mimi inatokana sio kwa yeye kunipa pole, nguvu yangu inatokana na yeye kunisapoti. Kwa maana kwamba vile ninavyokuja nafanya hivi nafanya hivi, muda mwingine unaenda tena. Ninavyowapenda sasa, kila siku namwaga smile, naiona anacheka, naongea na nini nini na nini nini na nini nini. Ndio maisha niliyoyachagua, ndio maana niko hivi. Nawapenda sana, nawaombeni sana mashabiki zangu wote. Kwanza mniendelee kunisapoti kivyovyote vile, siwezi bila nyinyi. Bila nyinyi mimi si Sabra Mami the Brand. Hata kama hili jambo lingetokea na mngeamua kunichunia kwamba mjue mimi nisingekuwa hapa nilipokuwepo, Sabra singekuwa Sabra huyu ambaye sasa hivi tena analinga na yeye kinajulikana hivi. Nyinyi ndio mngegoma kunijua kweli, mngenijua nyinyi? Lakini yote matokeo Mwenyezi Mungu kashapanga, inatakiwa iwe hivi iwe vile, ikishapita hapa itokee vile, iwe hapa iwe vile, ile hii nyingine inasimama. Naombeni kwa Mungu awape afya thabiti, awape mioyo ya subra. Miongoni mwa moyo wangu mmoja niliokuwepo nao, Mungu awape moyo wa ustahamilifu, awape moyo wa kuvumilia, awape moyo wa subra, awape moyo wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ambapo kila baya likikukuta basi useme hasbi ya Allah wa ni'mal wakil. Kila baya likikukuta useme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kila baya likikukuta useme alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ndo kalma yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia, kwa sababu ndo jambo lako ambalo Mwenyezi Mungu kapanga uwe nao, na ndio jambo lako tayari Mungu utampa nani? Hivi hili la kwangu mimi lilivyonifika, unavyodhani mimi ningempa nani? Ningemtafuta nani nikamkabidhi? Na Mungu kashaamua, yaani Mungu mpaka ameamua kunipa mimi, maanake kaamini naweza. So wewe ambaye unanitizama, weza kama mimi nilivyoweza, fanya kama mimi nilivyofanya, kuwa happy muda wote, kuwa mtu ambaye mwenye shukrani kwa chochote kile, kuwa mtu ambaye upo katika misingi ya la ilaha illallah. Sijui mnanielewa? Mimi nawapenda ile mbaya. Nasoma zile direct message zenu ambazo mnanitumia, nazisoma. Sabra, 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 Sabra. Niko hivi hivi, Sabra huyu huyu, Sabra mbaya, Sabra sijui hivi, Sabra kakondeana, Sabra nini, lakini mimi mnene hapa nahemea juu juu. Sabra huyu anayesema ndio mjue vitu vingine vya uongo. Sabra hadi kocha alifungi. Shavu ndio hili hapa linataka kudondoka. Sabra huyu hali halali azimia na nini, lakini tuombeane heri. Niombeeni Mungu anipe afya, niombeeni Mungu anijalie afya njema, niendelee kukaa hivi, niendelee kunisapoti. Mwambie kesho, mwambie kesho, maana funguo ya gari haijulikani imeenda. Mwambie nampigia, mwambie aende nampigia. Haya, umeona? Kwa hiyo nawapenda sana sana. Natamani kujua mimi naishije, zamu napangiwa, sipangiwi, nakula sili, napewa hela ya kula sipewi. Wote hao najua kwa sababu mimi mwenyewe miongoni mwa wambea ambao mambo ya watu siyafuatilii, lakini mimi mbea ambaye nafuatilia fuatilia vitu vyangu, fuatilia fuatilia vitu vya watu, mimi nafuatilia fuatilia tu vitu vyangu, lakini mwisho wa siku maisha mengine yanatakiwa tuendelee nayo. Mimi nakula, mimi nalala, mimi na furaha. Wale ambao waliwahi kuniona dukani kwangu wanaona. Niombeni tu Mungu. Nawapenda sana mashabiki zangu. Natamani kumzungumzia Isiaka na nitamzungumzia Isiaka leo. Yaani leo sikubali kulala. Nataka niwaambie kwamba who is Isiaka. Sipataka kumjua. Mimi nitamzungumzia leo kwa sababu leo niliwaambia msilale.
Nitamzungumzia leo, nitazungumzia maisha ambayo nayapitia, bado nitayazungumza tena, nitazungumza mengi sana sana sana, alafu mniambie na moyo au sina moyo, nafaa niondoke au nibaki. Stay tuned kwenye peji yangu, bado naendelea. Yaani nilikuwa tu nangojea nimzike Mheshimiwa Rais mstaafu, nimemzika. Stay tuned katika peji yako, nakuja baada ya kama dakika 10, 15 hivi narudi tena. Asanteni.